Yo, what's poppin', mpenzi mfuatiliaji wa 69 Media TZ, hope so tayari umesha subscribe na kubonyeza alama kengele kwa mwanafamilia kabisa. Na unajua tukiwa kwenye hii meza huwa tuna watu wengi tunapiga nao stories, of course huwa tunapata kudigi na kuwajua kwa undani zaidi, na leo tuko na moja kati ya wanamuziki wakubwa kabisa wa muziki wa rap kwenye muziki wa hip hop. Ukiongelea bars, ukiongelea voice, ukiongelea mapunches, ukiongelea kila kitu kwenye muziki, basi tuko na Official KINDAGO mwenyewe. Kaka kama kaka, inakuwaje?
Tano hizi hapa. Kama kawa, fresh kabisa.
Good. Fresh kabisa, au sio?
Safi kabisa. Ya, niambie mzee.
Good kabisa bwana. Sisi tunafurahi umefika kwenye studio zetu za 69 Media hapa.
Mimi mwenyewe nimefurahi pia kwa sababu nafikiri ndo the first time leo. So nimefurahi sana.
Okay.
Yeah.
Yeah. Huwa tunapata nafasi ya kupata wasanii wengi wa singeli, muziki wa rap, namaanisha hip hop, R&B. Ila this time tumepata msanii ambaye mimi naweza kusema hardcore. Unajua kuna wasanii ambao wako soft, lakini kuna wasanii ambao wako hardcore kwenye muziki.
Ndio.
Bars na nini. Tuanze kwanza katika upande huo. Wale ambao wanaimba soft na nyie ambao mnapiga masuala fulani, ukipiga unasimama na hardcore fulani. Hivi hip hop inahitaji watu aina gani?
Hip hop inamhitaji mtu yeyote yule. Kwa sababu hip hop ni maisha. Yeah.
Sawa sawa. Bwana, karibu sana KINDAGO bwana.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Bwana,
Yeah.
Sasa KINDAGO, najua wewe ni msanii wa TMK Majita bana.
Ndio.
Mtu mwingine akwambia TMK Majita anako vile kipindi hiko ambacho kazi ni nyingi nini watu mambo ni mengi sana Temeke imetokea, lakini leo tuko na wewe na mimi tutajua kufahamu mengi sana hapa.
Kweli.
Kwanza TMK Majita mpaka sasa hivi ilivyo, tunasema ipo na kasi ile ambayo tunakumbuka kipindi fulani ilikuwa ya moto, hivi bado iko vile vile au ndo?
Unajua siku zote hata mtoto anapozaliwa ataanza kukaa, atakuja, atatambaa, atatembea, atakimbia hivyo.
Naam.
Kwa hiyo vitu vinaenda mbele, havirudi nyuma wala havibaki pale pale. Kwa hiyo new generation huwezi ukajilinganisha sana na new generation kwa sababu yani wewe TMK Majita ujilinganishe labda na watu fulani ambao ni new generation, sio lazima kutaja majina. Inakuwa sio sawa kwa sababu kundi la TMK Majita lilifanya kwa nafasi yake na watu wengine sasa hivi wanafanya kwa nafasi yao. Kwa hiyo ukisema kwamba ile kasi iwe vile vile, hapana, sio kweli.
Lakini ulejendari unabaki.
Siku zote hata madereva ambao wanaendesha magari barabarani, dereva ambaye ametoka chuo leo kapewa leseni, huwezi kumfananisha na dereva ambaye anapiga masafa ya Rwanda wapi wapi Kongo.
Sawa.
Hivyo.
Sawa. Kwa mtu ambaye hajafahamu hizi TMK zimekaaje, kumbe TMK Majita mwingine atachanganya na TMK Family, atachanganya anasikia TMK wanaume na hivi. Uzuri tuko na wewe hapo, unaweza ukatuelewesha TMK Majita ni ipi, TMK hizi nyingine ni zipi?
Mimi nafikiri kwanza point namba 1, watu wengi walikuwa wanatutenganisha kwa style zetu pia za kucheza jukwani. Sisi style zetu tulikuwa tunatimba, tunavunja majukwaa. Sisi ilikuwa ukituita kwenye stage yako kama ya mbao mbao, sio legelegea, basi ujue utafeli. Sisi tulikuwa tunafanya kweli. Wenzetu TMK na Family wao walikuwa wanapiga mapangasha. Ila sisi tulikuwa wazee wa kutimba.
Miguu inainuka inapiga hivi. Bana.
Na magwanda yetu ya kijeshi kipindi kile.
Hatari sana hiyo.
Hivyo huo ndio tofauti wetu sana. Lakini wote ni family. Temeke yote moja. Tukikutana story, tunabadilishana mawazo na maisha mengine yanaendelea.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ule uhasama ambao watu walikuwa wanauzungumzia kipindi hiko kwamba TMK hawa na hawa yale mapanga shamba yanaongelewa, wakikutana yani yanapigwa kweli kweli, yani ngumi zinapigwa, ugomvi ugomvi kweli.
Ndio. Hapana, utofauti sema sana sana utofauti kipindi kile ulikuwa ni labda watoto wa Temeke, watoto wa Kinondoni, unajua kipindi kile ndio ilikuwa hivyo, yani watoto wa Temeke, watoto wa Kinondoni, watoto wa Upanga, East Coast kule, kina AY Mwana FA, GK hivyo. Ndio ulikuwa kuna kama matabaka fulani hivyo, lakini sisi kwa sisi kama Temeke ilikuwa Temeke moja love hivyo.
Okay. Yeah. Hivi karibuni kuna wasanii ambao walikuwa wanaunda hizo TMK, wakina Temba pia tunaweza tukaongelea humo, wakina Chege tutaongelea, lakini pia na Sanecha wakaungana na kundi likaitwa TNC, eh?
Ndio. Ndio. Hiyo Kwa sasa hivi unamaanisha kwa kipindi kile?
Kwa sasa hivi yani.
Kwa sasa hivi, yeah, of course.
Namaanisha kwa sasa hivi TNC.
Sitoweza kuwaongelea sana ila kwa nilivyoona mimi, kwa sababu wote ni familia moja. Na wote wanajuana, wameshaishi sana. Ila kila mmoja alikuwa anafanya maisha zake peke yake. Kwa hiyo swala wao kukaa tena pamoja ni rahisi, kwa sababu ndo narudia pale pale, family moja, maisha waga yanaendelea, watu wako wote siku zote, kwa hata wakikaa inakuwa ni rahisi kwamba bwana tufanye kitu hichi hivyo. Kwa hiyo ile ni familia moja, mimi naona ni sawa.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi inawezekana mtu kutoka TMK Majita wewe ukaenda kufanya na mwingine wa TMK na mkabless, yani bila shida yoyote.
Na nyimbo zipo. Na nyimbo zipo.
Zipo tayari.
Nyimbo zipo.
Ya kwamba sasa hivi ushikaji umedumu yani.
Na nyimbo zipo.
Basi hapo vizuri. Kama ni hivyo vizuri basi muziki utaenda kufanya kazi kubwa sana kwa wasanii ambao mnafanya. Tuzungumzie upande wako kama msanii wa TMK Majita.
Ndio.
Mpaka sasa hivi kuna TMK Majita wanakusimamia vipi katika upande wako mzima wa sanaa yako?
Narudia kusema kwamba watu wote bado tupo kama family.
Okay.
Japokuwa hakuna project ambazo mnazisikia labda za TMK Majita hivyo, lakini bado tupo kama family, kitu kimoja. Kwa hiyo hata hapa sasa hizi niko hapa kama KINDAGO, lakini timu yangu pia inajua niko hapa.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu vingi, huwezi kusema kwamba tunasapotiana 1 2 3, lakini ni vitu vingi, naamini nitakuwa nimeeleweka.
Yani kuna uongozi ambao labda unasimamia TMK Majita.
Yeah.
Yaani unachomaanisha kuna uongozi ambao pengine unasimamia nini?
Hilo swali ni zuri sana. Naomba nilijibu. Sisi kama TMK Majita kwanza hatukuwahi kuwa na management. Hicho kitu kila mtu akielewa.
Hakuna management.
Sisi kama TMK Majita tulikuwa tunafanya sisi wenyewe. Yaani unavyoona video zile zinashutiwa tulikuwa tunachanga wenyewe. Kila kitu tunafanya, tunarekodi, tunachanga wenyewe. Yaani sisi tulikuwa tunajiendesha wenyewe kama wenyewe.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna video inahitajika kushutiwa bwana, hii video ni milioni 5, milioni 4, milioni 3, kila mtu anaingia mfukoni anachanga.
Na baadaye pia kwenye income pia vile vile hivyo hivyo kama tulivyokaa tukadiscuss kwamba tunafanyaje hii video tushoot, na hata kwenye income pia ikiingia tunakaa hivyo hivyo kwamba bwana kimepatikanika hichi hapa tunafanyaje, hichi kitaenda huku, hichi kitaenda huku. Sisi tulikuwa tunajimanage wenyewe. Na hisi kwa mimi hapa naweza nikasema hicho kitu kimenijenga sana. Hicho kitu kimenijenga, yani nimejikuta nimekuwa sio mvivu.
Okay.
Sijui kama unanielewa vizuri hapa. Yaani nimejikuta nimekuja kuwa sio mvivu. Na ndio maana sasa hivi ukisema uangalie kwenye kundi letu la TMK Majita, washikaji wengi wamekuwa kama wanafanya vitu vingine zaidi kuliko mziki, lakini mimi kama KINDAGO nimeendelea kuwepo.
Yeah.
Yaani kuna kitu fulani hivi kimenijenga, yani kimenifanya nisiwe mvivu kwa sababu kila kitu tulikuwa tunafanya wenyewe. Kwa hiyo kila kitu yani ndio imekuwa hivyo mpaka leo.
Yaani unaweza ukasimama bila mtu kukusimamia.
Hivyo.
Vizuri kabisa.
Kwamba mtu akija basi aje tukae mezani tujue tunafanyaje, lakini mimi kama mimi tayari nimeshaanza kufanya. Ndio kama hivyo unavyoona project zangu zote tutakuja kuziongelea hivyo. Vitu kama hivyo.
Na tunaingia kwenye project zako KINDAGO bwana. Una project ambazo zipo. Mimi nimesikia project ambayo ipo hewani sasa hivi na msanii Amini.
Ndio.
Nimesikia umeanza kuchana pale. Hem, tuiongelee project in general, project yako izungumzie sasa.
Kwanza kabisa samahani kidogo, naomba nirudi nyuma kidogo. Unajua kwanza kabisa huu wimbo wa Bado Tupo ambao nimemshirikisha Amini.
Yeah.
Ni wimbo ambao nimeongelea vitu vingi sana vya zamani. Watu ambao nimeongelea mle ndani, wasanii waliopita, nimejitahidi kwa mention japokuwa sio wote, lakini naweza nikasema ni idadi kubwa sana ya watu ambao nimewataja mule. Ni wasanii ambao walifanya vizuri sana zamani.
Yeah.
Kwa nini nimefanya hivyo? Kwa sababu kuna new generation sasa hivi. Wapo ukimuuliza bwana unamjua msanii fulani. Kuna mtu ukimuuliza sasa hivi unamjua Balozi Dola So hawezi kumjua. Kuna mtu sasa hivi ukimuuliza unamjua Piggy Black atakwambia Hivyo.
Hamjui. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu viwili, moja kama sio viwili vitatu, moja kuwa nini paka nafanya Bado Tupo ni katika kuwaheshimisha kwanza watu waliopita waliotengeneza barabara ya muziki huu. Sijui kama tunaelewa.
Yeah.
Na ndio maana nimewataja karibia wote mle. Nimewapa maua yao. Na pili pia watu wajue kwamba KINDAGO yupo tangu Kipindi hicho.
Tangu way back yani.
Unajua mimi hata kuna baadhi ya vijana nikikutana nao hivi wanajilinganisha hata umri na mimi wakiniangalia hivi. Lakini kumbe hawajui mimi mwenzao nishawaacha mbali sana. Kwa watu pia wajue kwamba KINDAGO alikuwa nani na amepita kwenye njia gani, hivyo vitu kama hivyo. Alikuwepo tangu miaka hiyo, sio KINDAGO sio sasa hivi. Hivyo. Pia vile vile naweza nikasema ni moja kati ya, sio nitumie lugha gani nieleweke. Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi mwenyewe binafsi nilishavipitia kipindi hicho kabla hata sijaingia TMK Majita mpaka nimekuja kuingia TMK Majita. Kwa hiyo nimejaribu kuviongea japokuwa kwa uchache kwenye Bado Tupo.
Okay.
Yeah. Kwa sababu safari ni ndefu sana. Safari ambayo nimetoka nayo mpaka kufika hapa nilipo, safari ni ndefu sana. Yaani sasa tukazungumzia safari ya miaka kama 21 hivi. Sasa sijui Safari ya miaka 21 Yeah, kwa sababu wimbo wangu wa kwanza kabisa mimi na rekodi nakumbuka ilikuwa mwaka 2004.
Safari ya miaka 21 kwenye game. 2004.
2004 ndo naingia studio na rekodi wimbo wangu. Yaani kabla ya hapo unajua zamani ilikuwa kurekodi mtihani sana.
Yeah.
Zamani ilikuwa kurekodi ni mtihani sana tofauti na sasa hivi. So mpaka nakuja kurekodi kuna miaka mingine hapo ambayo ilikuwa ya kustruggle kuweza kuipata studio. Mpaka tumekuja kuipata studio hapo miaka 2004. Lakini pia vile vile naweza nikasema safari yangu ya muziki ilianza kunoga. Naweza nikasema ilianzia kunoga miaka ya 2005 mwishoni kwenda na sita.
Na tano mwishoni kuelekea na sita.
Kwenda na sita. Kwa nini nasema ilianza kunoga? Kwa sababu nilipataga rebo kwenye studio moja ilikuwa inaitwa Big Apple. Ilikuwa Kimara Baruti pale. Miaka ya 2005 mwishoni 2006. Pale kwenye ile studio kuna watu tulikuwa tuko nao pale. Nikikutajia unaweza hata ukashtuka.
Wataje tu.
Pale kwenye ile studio ya Big Apple nilikuwa niko mimi KINDAGO. Alikuwa yupo Darassa. Alikuwa yupo Kala Jeremiah. Producer wetu alikuwa Makochari. Hapo hakuna hata mtu ambaye ameshawahi kusikika redioni hata siku hii.
Siku moja.
Yaani kila mmoja anatamani yani kusikika hata redioni hata siku moja. Sio, umeelewa vizuri, miaka 2005 hiyo.
Anajitafuta yani.
Tulikaa pale tumefanya nyimbo nyingi sana pale kwenye ile studio, lakini baadaye baada ya miaka kadhaa watu wakawa wanaona kama vile mbona kama hatusogei. Sio binadamu tuna tamaa za mafanikio. Unapofanya jambo lako unahitaji jambo lako lionekane. Kwa hiyo unapoona jambo lako haliendi, unatafuta njia nyingine. Kwa hiyo pale sasa tukasambaratika kwenye ile group yetu ya mimi KINDAGO, Kala Jeremiah, Darassa, Makochari ndio producer wetu. Tukaanza kusambaratika. Tulisambaratika vipi? Muziki ni safari sana. Tulisambaratika vipi? Kala Jeremiah aliingia Bongo Star Search.
Nakumbuka hiyo.
Darassa alichukuliwa na Maneke AM Record pale. Mimi niliingia TMK Majita. Makochari akaenda kama Kawa Record. Kwa kina G Solo. Baada ya kutoka kama Kawa Record ndo akaenda MJ Record. Kwa ndo tulisambaratika kwa hivyo yani.
Yaani baada ya hapo kila mtu akawa anapambana kwa staili yake.
Staili yake.
Okay.
Mpaka hivi unavyoona sasa hivi.
Sawa, kwa hiyo Kala Jeremiah, Darassa, Makochari na wewe hapo.
Yeah.
Tari. So baada ya kusambaratika, Baada ya kusambaratika, kila mtu alipitia safari yake na harakati zake, pengine pia kuna mafanikio yake kwenye hiyo safari ya wao kujitafuta kila mtu personal.
Ndio. Kabisa.
Kala Jeremiah alienda Bongo Star Search.
Ndio.
Na mimi nilikuwa nafuatilia hadi safari yake Bongo Star Search.
Na mimi ndo nilimpeleka Club Billicanas.
Wewe ndo ulimpeleka Club Billicanas. Sawa. Darassa yeye akaenda ukasema AM Records ndio?
Kwa Maneke.
Kwa Maneke, okay. Na Makochari akaenda Kawa Records.
Kama Kawa Record. Then ndo akaenda MJ Record.
Okay. Sawa. Sasa wakati wao sasa wanapitia, wewe ukawa TMK Majita.
Majita. Yeah.
Kwa kipindi hiko nani alikuwa katika sehemu nzuri ya kutoboa? Yaani kwa kipindi hiko.
Nani alikuwa sehemu nzuri ya kutoboa? Swali lako mbona kama linakuwa gumu, kwa sababu ukisema nani alikuwa katika sehemu nzuri ya kutoboa, kwa sababu kutoboa, mimi nasemaga kutoboa ni Ni Mungu mwenyewe ndio anayepanga ataanza nani, atafuata nani, atamalizia nani, au nani hatotoboa kabisa. Ni Mungu yeye ndiye anayejua, ila wote tunakuwa tuna struggle kwa uwezo. Kila mmoja ana struggle kwa uwezo wake.
Yaani mimi ninachomaanisha, naamini kuna sehemu ambayo hata leo sisi binadamu kuna sehemu ukienda inakuwa ni favorable kwako kufanikiwa zaidi. Yaani kuna sehemu mimi nikiwepo hapa kuna urahisi wa mimi kufika sehemu ambayo nilikuwa nahitaji kufika.
ndio
So kwa kipindi hiko kila sehemu nani alikuwa, kwa sababu ukizungumzia kipindi hiko TMK wana jina.
Ndio.
Ukizungumzia AM Records nao ilikuwa ni ina jina.
Ndio.
Bongo Star Search ina jina.
Ndio ilikuwa inaanza.
Ndio inaanza kipindi kina Kala Jeremiah.
Ile ndio ya kwanza kabisa.
Ndio ya kwanza. Okay. So kwa kipindi hiko ndo nasema, yaani nani alikuwa katika nafasi nzuri?
Bado swali lako gumu. Ukisema nani alikuwa katika nafasi nzuri ya kutoboa?
Au wewe KINDAGO bwana, Au ni wewe?
Eti au ni wewe?
Inawezekana pia. Sawa, sawa. Mimi nimekuelewa, au ni washikaji. Lakini vipi sasa hivi? Una mawasiliano nao akina Darassa, kina Kala Jeremiah, pengine unaongea na kina Makochali?
Unajua bwana, mimi sijui nimeumbwa tofauti kidogo. Yeye anaweza nikasema ndio Mungu alivyoniumba. Mimi Mungu ameniumbaga waga ni mkweli sana. Mimi waga sipendaji kupinda pinda sana, waga mimi nanyoshaga siku zote. Na hata kuna baadhi ya watu mimi wananichukia kwa sababu mimi waga ni mtu wa kunyoosha siku zote. Mimi naweza nikasema wanangu ni masnitch.
Darassa, Kala Jeremiah, masnitch.
Yaani mimi nimemaliza, yani wanangu ni masnitch. Yaani nimenyoosha, imeisha hiyo. Kwa sababu gani? Mfano mimi niko na wewe, tuna struggle wote kitaa, tunaishi maisha magumu, tunafanya nini, tunajitafuta. Alafu inatokea labda wewe unakuja Mungu anakubariki, kwa sababu mnapokuwa mko wengi sio kwamba wote mnaweza mkaenda kwa pamoja. Kuna atakaenda atakayefuatia hivyo, si ndio hivyo? Ndio maisha yanavyoenda. Sasa kama wewe uko na wanao mna struggle wote kwa pamoja, afu wewe umepata tobo, umetoboa fresh kuliko wanao, alafu wanao ukawakataa ukajiweka pembeni, maana yake wewe ulikuwa snitch na wale wanao. Ulikuwa tunajifanya mwana kwa sababu ulikuwa bado haujafika sehemu fulani, ila kwa sababu umeshafika sehemu fulani sasa ndio unaonesha kwamba mimi nilikuwa snitch tu kwenu nyinyi bwana. Mimi sikuwa mwenenu hivyo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi waga nanyosha tu mazima, nasema wanangu masnitch kwa sababu hatuko sawa kama ilivyokuwa kipindi hicho. Yaani baada ya mafanikio kutokea kila mmoja amekuwa yeye sasa, yeye kama sio niseme ndio tembo, sio yani hivyo yani.
ndio tambawa,
Kwa hiyo mimi waga nanyoshaga tu wanangu masnitch hivyo.
Ukiwacheki pengine kwenye simu unawapigia labda.
Iko hivi. Wewe kama mimi nakuwa mshikaji wako, mwanao tunaaso, au sio? Ikitokea mimi nimetoboa, wewe hapo vile tulivyokuwa tunaendelea kuishi, manake si utaendelea kuishi na mimi vile vile. Kwamba of course ndio KINDAGO umetoboa, lakini wewe si mwanangu.
Sure.
Yaani manake tuna maisha hadi ya nje ya muziki.
Nje ya muziki tunasalimiana washikaji na nini, tunafahamiana.
Yani tunashirikishana vitu vingi vya nje ya muziki. Sasa wewe utakapokuwa unaendelea kujiweka karibu na mimi afu mimi unaona nakukimbia na kukataa, maana yake nini?
Okay, maana yake hayuko tayari kukusaidia.
Haijalishi, yani usikimbilie tu kukusaidia. Yani wewe tulikuwa tunaishi. Kwa nini tusiendelee kuishi vile vile tulivyokuwa tunaishi?
Aha, sasa hapo nimekuelewa. Sasa hapo ndo nimekuelewa vizuri.
Kinachokufanya
kwamba wote mlikuwa mnaishi kwenye mazingira ya ABC.
Ndio.
Yaani wote ni ABC. Baada ya muda fulani yeye akapata DEF. Kule ABC hataki tena kuwa nao. Okay. Hapo sasa
Maana wewe ni snitch. Na ndio maana na ngoma yangu itakuja nimefanya na Beka Title inaitwa Masnitch. Nimeongea sana.
Okay. Sawa sawa. Ni safari ndefu sana ambayo inahusu watu kwa kweli.
Sana. Kwa hiyo ndio hivyo pale. Mimi baada ya kuingia TMK Majita naweza nikasema kundi la TMK Majita limeulea kwa kiasi kikubwa sana muziki wangu, kwa sababu vitu vingi sana nilivyokuwa sivijui nimevijua kupitia TMK Majita. Hivyo kwa hiyo mpaka sasa hivi umeona mwenyewe TMK, sio TMK Majita tu, makundi mengi ya zamani sasa hivi yamekaa kimya, lakini bado mimi kama KINDAGO still nipo. Kama hivi na project yangu hii hapa nimefanya na Amini ya Bado Tupo. Ukisikiliza au ukiangalia video ya Bado Tupo utanielewa nini ninachokisema.
Mimi nimeisikiliza Bado Tupo, inaanza kuna S bila O, S bila O, wengine waita thing bila solo.
Unaambiwa
Umeanza na mstari wa solo thing.
Tupo tangu enzi za S bila O, L bila O, mwingine aitwe thing bila solo, awajibike kama Polo. Tupo tangu Mr. Tu Sugu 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 Sugu, mtu wa vurugu. Tupo tangu enzi za Juma Nature na Sinta, tumekoma tumekaza paka leo mambo yamejipa. Ndago Boy tangu TMK Majita, TMK wana family Juma Nature kabla hajasepa. Tupo tangu enzi za Mr. Bo Masai, Kalapi na kikosi Dully Sykes, Mr. Hai. Ndo mjue sasa kwamba mziki tuna udai, mamilioni ya shilingi na tuwachi tila idai. Tupo tangu Mr. Blue na Blue Blue.
Sawa. Sawa. Kindago, ngoja tulipue tu bomu hapa.
Au sio?
Mimi ngoja nilipue bomu. Mimi kwa niaba ya watazamaji nalipua bomu. Nauliza hiki kitu. Kindago, kwenye flow yako.
Ndio.
Mimi tangu naisikia project yako Bado Tupo mpaka tunakutana hapa, flow, sauti yako namsikia na Darassa. Yaani namsikia na Darassa. Sasa uzuri pia ukaniambia kwenye lifestyle yako wewe Darassa na Kala Jeremiah mlipita kwenye mapito ya pamoja, yani maisha hustling ya pamoja.
Ndio.
Ila baada ya hapo ukawatamu washikaji zako kama masnitch.
Ndio.
Ambao baadaye sasa wao wakawa wamekataa maisha ambao walikuwa wanaishi pamoja na kina Kindago na nini.
Ndio.
So kama wao huna mawasiliano nao na tangu kipindi hiko na Darassa tunamsikia. Je, flow ya Darassa ni ya Kindago?
Sasa cha kufanya hapo ni yani huo mtihani ni mrahisi sana.
Ndio.
Unachotaka kukifanya ni kucalculate Darassa umeanza kumsikia mwaka gani?
Ndio.
Alafu rudi nyuma, mtafute Kindago wa TMK Majita, zile nyimbo za miaka ile, kabla hujamsikia Darassa. Alafu msikilize Kindago, msikilize naye. Si basi majibu yanapatikana.
Sawa, Kwa hiyo majibu yako hivyo. Kwa hiyo Kindago kaanza kabla ya Darassa. Kwa hiyo kama unamsikia Darassa mwenye flow ya Kindago ama Kindago mwenye flow ya Darassa, basi kuna mmoja ambaye alimkuta mwenzie kwenye game na kitambo kwa muda mrefu. Bwana Kindago, chochote cha kuambia mashabiki na project ambazo tuko nazo?
Mimi cha kuongelea hapo ni kwamba ngoma yangu hii ya Bado Tupo ambayo nimemshirikisha Amini kutoka THT, bwana mwenye mkuu. Inapatikana kwenye digital platform zote. Ukiingia kwenye digital yoyote ile ukiandika tu Kindago Bado Tupo, Kindago featuring Amini Bado Tupo, utakutana nayo kwenye digital platform zote. Video pia ukiingia YouTube pale ukiandika tu Kindago Bado Tupo, Kindago featuring Amini, utakutana na video yetu Bado Tupo pale, utaenjoy. Project zipo nyingi sana zinakuja.
Sure.
Hapa katikati nimejitahidi kufanya projects na watu wengi wengi sana, ngoma zipo za kutosha. Ila kwa sasa hivi baada ya Bado Tupo kuna ngoma inaitwa Masnitch tunaachia, nimefanya na Beka Title.
Masnitch.
Inaitwa Masnitch. Unaambiwa
Mwachana au mwachana.
Jamaa bwana, simlini bip sasa nawapigia kwenye kona, kwenye tuta mimi nakanyagia. Kitaka ulijue treni kwa mbele dandia, na ukipenda fungo zipo jiande kubugia. Sikiza hiki kipaji siongekewa, ni kwa baraka za Mungu imebarikiwa. Bisho ukamuliwe kama ng'ombe wa maziwa, ili mwisho jue tifaki imezingatiwa. Unakimbia mbele alafu hautazami nyuma. Ndago Boy nipo nyuma yako kula chuma. Wanajeshi tayari tushafunga mkanda, tunapita popote shima magwanda, tunakaza vyovyote bila kusanda, na hii ni paka mwisho tapolia parapanda. Uendelea kupiga majungu tunapiga mane, ila uombe Mungu anga zangu tusikutane. Na ukitaka kuwa nyani usimtazame, fumba macho piga teke la Van Damme.
Wow. Tari sana. Bwana, tulikuwa na Kindago, tumepiga story nyingi sana juu ya muziki wake na project ni hiyo hapo Bado Tupo. Amemshirikisha Amini ambaye mwenye sauti nzuri, lakini pia flow zimesimama, mistari imesimama kama chuma.
Kitu kimoja tu, kitu kimoja tu. Mimi nafikiri Unaweza ukanifollow pale Instagram. Instagram pale natumia official KINDAGO. Ukiingia Instagram ukiandika official KINDAGO unanipata. Ukienda TikTok pale ukiandika KINDAGO King unanipata. Facebook pia KINDAGO King unanipata. Hivyo.
Yeah. Umeandika hadi ngoma ya mama bwana.
Si mama yetu.
Nimeiona lakini hujaiongelea sasa.
Si mama yetu. Sasa.
Sawa. Sawa. Bwana, mimi naitwa Double 13, nilikuwa na KINDAGO legendary kabisa. Na sign out.
Wauza.